Faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Nimefundisha masomo kadhaa wa kadhaa kuhusu uwepo wa Mungu, lakini leo nataka tuangalie kidogo kuhusu faida za kukaa kwenye uwepo wake. Faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe halisi kuwa kwenye scene. Tunaposema uwepo, manake presence, ni Mungu halisi kuwepo kwenye scene. Ni Mungu halisi kuwepo kwenye eneo fulani. Siweza kuelewa hicho kitu. Ngoja niongee kwa namna hii uweze kuelewa zaidi. Mungu yuko mbinguni na duniani yupo na kuzimu yupo na kila eneo Mungu yupo. Lakini unaweza kuona uwepo wake sio halisi. Kwa maana yake kuna namna ya kufanya ule uwepo wa Mungu uwe halisi kwenye eneo fulani hivi. Inaweza kuwa kwenye maisha yako, nyumbani kwako, iwe ni kanisani, eneo sehemu yoyote, kufanya ule uwepo wa Mungu uwe halisi. Kwa leo tutajifunza kidogo, halafu tutaendelea na maombi yetu. Nataka tuangalie faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Faida za kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Faida za kukaa kwenye uwepo wake. Kukaa kwenye uwepo wake. Unapoingia chumbani kwako, unafunga mlango wako, unakaa wewe na Bwana tu, wewe unakaa wewe na baba yako aliye sirini. Unakaa tu wewe chumbani kwako na huyo Jehova. Unakaa tu kwenye chumba chako na huyo Jehova. Unaanza kumwabudu kwenye chumba chako. Unaabudu, unaabudu, machozi yanatoka, unaabudu. Unaabudu, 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 unaabudu. Unapokuwa unaabudu namna hiyo, unamwabudu huyo Jehova, unamwabudu huyo Yesu. Unamwabudu huyo Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Unapokuwa unaabudu kwenye chumba chako, unamwabudu, umekaa kwenye uwepo wake, unamwabudu, unamwabudu. Naye Mungu anakuwa halisi kwako. Naye unaona uwepo wa Mungu ukijifunua kwako. Na unamuona Mungu akijifunua kwako akiwa halisi. Kipindi uko kwenye chumba chako unamwabudu. Sio unaweza kuona hicho kitu. Unapochukua muda wako kukaa kumwabudu, kukaa kumsifu, unapeleka sifa zako juu. Unainua fungua kinywa chako, unapeleka sifa juu kwenye kiti cha enzi. Unaona kiti cha enzi kinasikia sifa zako juu ya huyo Bwana Yesu. Unamsifu yeye. Unamwabudu katika roho na kweli. Ukiwa umekaa kwenye chumba chako. Alafu utaanza kuona faida hizi zinakuwa halisi kwako. Ukisoma katika kitabu faida ya kwanza sasa, ambayo tutaiona kwenye kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 4. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Daudi, alikuwa anapenda sana na marafiki zake na wengine ambao wameandika kitabu hicho cha Zaburi. Walikuwa ni watu ambao wanapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Walikuwa ni watu ambao wanapenda kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Ni watu ambao walikuwa na shauku yao ni kumuona Bwana Yesu akiwa halisi kwenye maisha yao. Shauku yao ilikuwa ni kumuona Bwana. Kuna watu ambao wame experience uwepo wa Mungu until mpaka wakasahau chakula. Unaweza ukatazama Musa. Musa anaenda mlima Sinai, alafu Mungu anajifunua kwake. And then Musa anaanza kuongea na Mungu. Alikaa siku 40 kwenye mlima, hakula wala kunywa. Kwa nini? Kwa sababu ule uwepo wa Mungu ulikuwa halisi mpaka mwili ukawa disconnected. Siwezi kuelewa hicho kitu. Uwepo wa Mungu ulikuwa halisi kuliko kitu kingine chochote. Kuna wakati mwingine ni usiku, labda saa 2 umeingia chumbani kwako ukasema ngoja niombe. Ukakaa kwenye kile chumba ukasema ngoja niombe kama nusu saa au saa moja, alafu baadaye nitaenda kula chakula mezani, alafu nikapumzike. Unaweza ukashangaa unaingia kwenye chumba chako, unaanza kumabudu yeye, unaomba, unamwabudu yeye. Sala kwanza linapita, unamwabudu yeye. Sala pili linapita, unamwabudu yeye. Sala 4, la 6, la 8, la 9, la 10, bado uko kwenye chumba chako tu unamwabudu Mungu. Unashangaa asubuhi kumekucha, umesahau na chakula. Ni namna ambavyo Mungu anakuwa halisi kwenye maisha yako kuliko kitu kingine chochote, kuliko chakula, kuliko shida zako. Ni wakati ambao Mungu anakuwa halisi kwenye maisha yako kuliko Kitu kingine chochote kuliko hata shida. Kwenye uwepo wa Mungu unasahau mpaka shida yako. Kwenye uwepo wa Mungu unasahau kila kitu, unasahau, unamtazama Yesu peke yake. Juzi kuna mama mmoja alikuwa ananipa shuhuda juu ya maisha yake. Alikuwa hajawahi kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha mpya. Sasa kuna maombi ambayo yako YouTube ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Alikuwa anaomba, ilikuwa saa 4 usiku. Yule mama akawa anaomba yale maombi. Huyu mama alikuwa na kiu. Alikuwa na kiu ya kumuona Yesu. Alikuwa na kiu ya kumpokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wake. Yale maombi ni kama dakika 20 na au 30. Yule mama akaingia chumbani kwake, akawa na kiu ya kuomba, kiu ya kumuona huyo Yesu. Alikuwa na kiu ya uwepo wa Mungu halisi kwake. Alikuwa na kiu ya kumuona Yesu live. Alikuwa na kiu ya kumuona huyo Yesu live. Alikuwa anasikia tu habari za Yesu. Kuna wengine wametokewa na Yesu. Kuna wengine 1 2 3 kimetokea, 1 2 3 kimetokea. Naye akawa na kiu ya kukutana siku moja na huyu Yesu uso kwa uso. Huyu mama akaanza kuomba yale maombi chumbani kwake. Amefunga mlango. Akaomba, akaomba, akaomba. Akajazwa Roho Mtakatifu. Ile video, ile maombi alikuwa anaomba akakomea hapo. Simu iko huko. Yeye anaendelea tu kuomba. Akaendelea tu kuomba, alipojazwa Roho Mtakatifu ananena kwa lugha, anaendelea kuomba. Machozi yanabubujika, makamasi yanatoka, anaendelea tu. Anaendelea tu kuomba, anaendelea kuomba. Saa 8 ikafika, anaendelea tu. Saa 9 ikafika, akashangaa nuru inaangaza kwenye chumba chake. Akatazama nuru inaangaza kwenye chumba chake sio kwa ya kawaida. Alafu na mtu akasema naye, ninakupenda mwanangu, ninakupenda mwanangu. Mama anasema ndipo alipoona uwepo wa Mungu ukiwa halisi kwenye maisha yake. Hakuwa na neno jingine la kusema, alikuwa anasema tu asante Yesu, nimeuona utukufu wako. Asante Yesu, nimeuona utukufu wako. Anasema asante Yesu, nimeuona utukufu wako. Asante Yesu, leo nimekuona live. Alipokuwa na kiu ya kumuona Bwana Yesu, alipokuwa na kiu ya kumuona Yesu akijifunua kwenye maisha yake kwa namna isiyokuwa ya kawaida, na hakika akamuona. Kwa kitabu cha Mithali 8:17 inasema, anitafutaye kwa bidii, anitafutaye kwa bidii. Biblia inasema hivi, anitafutaye kwa bidii, anitafutaye kwa bidii. Warumi 8 mstari wa 17. Anitafutaye, anitafutaye kwa bidii, bidii. Haongelei amtafutaye kawaida, no. Yesu anasema hivi, anitafutaye kwa bidii ataniona. Wanaomuona yeye ni wale ambao wanamtafuta huyo Bwana Yesu kwa bidii. Wanamtafuta kwa bidii pasipo kuchoka. Baba yangu, uwe na kiu ya kumuona Bwana Yesu. Uwe na kiu ya kumtafuta Bwana Yesu, awe halisi kwenye maisha yako. Umuone yeye. Yu halisi, yu hai, yupo. Amtafutaye kwa bidii, kwa bidii. Mpendwa, kuna kati ambao unamtafuta Bwana Yesu, hata wewe mwenyewe unaona kabisa hakika hapa ninamtafuta Bwana Yesu. Unaona kabisa hakika hapa ninamtafuta Bwana Yesu. Alikuwa rafiki yangu mmoja alikutana na Yesu siku moja. Naye alikuwa anasikia tu shuhuda za wengine wamekutana na Yesu. Alikuwa anasikia shuhuda za wengine, Yesu amewatokea na kadhalika. Lakini akaamua kumtafuta Yesu. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili anamtafuta Bwana Yesu awe halisi kwenye maisha yake, apate hiyo encounter na huyo Yesu. Alikuwa anamtafuta yeye tu. Hakuwa na kitu kingine cha kuomba, alikuwa akiingia kwenye maombi tu. Yesu, nataka nikuone wewe kwenye maisha yangu. Ilikuwa ni shauku ya moyo wake. Na siku moja Mungu akalijibu hitaji la moyo wake. Na huyo Yesu akamtokea live.
So unaweza kuona hicho kitu. Akapata encounter. Baba, mama, kijana, Yesu yupo. Yesu yupo. Wakati mwingine tutoke kwenye level ya kuomba Mungu, naomba unisaidie kazini, naomba Mungu nisaidie 1 2 3 4. Twende kwenye level ya kuexperience uwepo wake. Twende kwenye level ya kumuona akiwa halisi kwenye maisha yetu kuliko kitu kingine chochote. Ifike level tunaenda tunamtafuta yeye. Tuishi kwenye level ambayo sio level ya kawaida. Ambayo sio level ya kawaida. Ambayo sio level ya kawaida. Tumuone yeye. Atupe neema ya kukaa kwenye uwepo wake. Atupe neema ya kukaa kwenye uwepo wake. Kukaa nyumbani kwake. Ngoja tusome sasa hiyo faida ya kwanza ya kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Namba 1, wamebarikiwa wao wakaao kwenye uwepo wa Bwana. Wamebarikiwa wao wanaokaa kwenye uwepo wa Bwana. Wamebarikiwa watu hao. Faida ya kwanza, ukikaa kwenye uwepo wa Mungu umebarikiwa. Kwa wamebarikiwa wao wakaao kwenye uwepo wa Bwana. Wamebarikiwa wao wakaao kwenye uwepo wa Bwana. Ukisoma katika ile Zaburi ya 84 mstari wa 4, ukisoma katika kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: heri wakaao nyumbani mwako. Tazama Biblia inachosema, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima, wana heri. Heri means, Biblia ya Kiingereza imetumia neno bless. Wame be blessed hao wakaao nyumbani mwako. Nyumbani mwako maana yake wakaao kwenye uwepo wako. Amaanishi nyumbani mwako, maana yake nyumbani mwa Mungu, amaanishi jengo. Anachomaanisha uwepo wake. Kwa sababu kuna wengine hawana hilo jengo. Nyumbani mwako. Kwa hata mwili wako ni nyumbani mwake. Kwa maana Roho Mtakatifu anaishi ndani yako na wewe ni hekalu lake. Sio, unaweza kutazama hicho kitu. Anasema hivi, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri wakaao nyumbani mwako, wana heri wakaao katika uwepo wako. Wana heri wakaao kwenye uwepo wako. Kwa hiyo ni nini? Maana ni rahisi tu. Umebarikiwa wewe ambaye unanisikiliza sasa, ambaye upo kwenye uwepo wa Bwana. Umebarikiwa wewe ambaye umeketi kwenye uwepo wa Bwana sasa na umefungua moyo wako. Siwezi kuelewa hicho kitu. Ukisoma tafsiri nyingine za Biblia zimeandika hivi. Anasema hii ni New Living Translation. NLT inasema hivi, what joy, what joy for those who can live in your house. Tazama hichi kitu hii New Living Translation inachosema. Inasema hivi, what joy, what joy for those who can live in your house. Anasema what joy for those who can live in your presence. What joy for those who can live in your presence, oh Jesus. What joy, what joy, what joy for those who can live in your house. Always singing your praises. Always singing your praises. Kwa hawa wanakaa kwenye nyumba ya Bwana wakiimba siku zote. What joy for them. Wanaokaa kwenye nyumba yake. Anasema hivi, always singing your praises. Always singing your praises. Always singing your praises. Always singing your praises. Always wameketi kwenye uwepo wa Bwana, wameketi nyumbani mwa Bwana, wanaziimba sifa zake. Na sisi tumekuwa tukifanya hili jambo kila wakati tunapokuwa kwenye maombi, tunaziimba sifa zake, tunamsifu yeye. Ni siri imefichika hapa, ambacho hichi kitu ambacho watu tunafanya siku zote, na leo tutafanya hivyo hivyo. Tunakaa nyumbani mwake kwenye uwepo wake, alafu tunaanza kuziimba sifa zake. Anasema what joy for those. Anasema what joy for those who can live in your house, in your presence. What joy. What joy. What joy. Ukisoma tafasiri ya English Standard Version, English Standard Version ESV inasema hivi, anasema hivi, blessed are those who dwell in your house. English Standard Version inasema hivi, blessed anasema blessed are those who dwell in your house. Anasema ever singing your praise. Blessed are those who dwell in your house, ever singing your praise. Kwa wamebarikiwa hawa wanaodwell, wanaokaa kwenye nyumba ya Bwana, wanaokaa kwenye uwepo wa Bwana, ambao siku zote wanaziimba sifa zake. Wamebarikiwa. Biblia Amplified Bible imeandika vizuri zaidi. Biblia Habari Njema ya Biblia Amplified Bible imeandika vizuri zaidi kwa sababu imetutafasiria na neno hiyo nyumba ya Bwana, the house of the Lord. What does it mean? Tazama hiki kitu. Anasema hivi, Amplified Bible sasa. Anasema blessed, akaweka mabano, happy, fortune na kadhalika, are those who dwell in your house and your presence. Tazama hicho kitu anachosema kwenye Biblia Amplified Bible. Ametafasiri kutoka kwenye Hebrew Bible. Tazama anasema blessed, bracket, happy, fortune, to be envied, and so. Anasema are those who dwell. Blessed, happy, fortune are those who dwell in your house and your presence. Blessed, happy, fortune are those who dwell in your house and your presence. They will be singing your praises all the day long. And some of those who dwell in your house and your presence, they will be singing your praises on, and some they will be singing your praises all the day long. Those who dwell in your house and your presence, they will be singing your praises all the day long. So tazama hicho kitu. Blessed, happy to be happy, fortune are those who dwell in your house and your presence. They will be singing your praises all the day long. Na sisi sasa tupo kwenye uwepo wake right now. Na sisi sasa tupo kwenye uwepo wake. Ninapokuwa nafundisha namna hii, utakuwa unausikia uwepo wa Bwana kwenye maisha yako right now. Utakuwa unausikia uwepo wa Bwana. Mwingine anasikia hata mwili kama unatetemeka. Mwingine anasikia kama vinyweleo vinasimama. You feel something, unasikia kitu fulani kinapita kwenye mwili wako right now tunapojifunza somo hili. Right now tunapojifunza somo hili. Anasema wamebarikiwa hao, those who dwell in your house and your presence, they will be singing your praise all the day long. All the day long. Kwa nyumbani mwako, manake in your presence, katika uwepo wako Bwana Yesu. Wamebarikiwa. Wanaheri hao wakaao katika uwepo wa Bwana. Kwa wale wanaokaa katika uwepo wa Bwana, wanaheri watu hao, wanaheri watu hao. Pointi namba 2, faida ya kwanza tumesema Wamebarikiwa wale wanaoketi katika uwepo wa Bwana, wanaokaa katika uwepo wa Bwana wamebarikiwa. Namba 2, faida ya kukaa katika uwepo wa Mungu. Namba 2, katika uwepo wa Mungu kuna utajiri na mali nyingi kwenye uwepo wake. Narudia tena. Katika uwepo wa Bwana, that's number 2. Katika uwepo wa Bwana kuna utajiri na mali nyingi katika uwepo wake. Hiyo ni faida ya pili. Ukitaka mali na utajiri na vinapatikana kwenye uwepo wa Bwana. Ukiwa una shauku ya kupata utajiri, mali, vipo katika uwepo wa Bwana. Wanaovipata vitu hivyo ni wale wanaojua kukaa katika uwepo wa Bwana. Naongelea vitu vya kimungu. Mungu anaishi aliye juu mbinguni. Naongelea vitu hivyo. Siongelee vitu ambavyo ni temporary. Naongelea utajiri na mali. Na huu utajiri sio utajiri wa duniani peke yake. Naongelea both. Kuna utajiri wa duniani na utajiri wa mbinguni. Kuna mali za duniani na mali za mbinguni. Unapotoa, Yesu anasema unapotoa sadaka, maana yake unawekeza katika ulimwengu huu wa mwili na unawekeza katika ulimwengu wa roho, ambako huku duniani mali za duniani tofauti ya mali za mbinguni na mali za duniani ni hii. Yesu anasema hivi, mali za duniani mwivi au mwizi, majambazi na kadhalika wanaweza kuiba, au wale wenye mamlaka wanaweza kavichukua na kuharibu mali za duniani. Lakini Yesu anasema, lakini zile mali za mbinguni, utajiri wa mbinguni, mwizi au jambazi au mwenye mamlaka hawezi kuvichukua hivyo vitu. Hivyo haviwezi kupata kutu. Kwa sababu hapa duniani tukijenga nyumba, umeweka geti lako nzuri, umechomelea welding vizuri, unaweza ukashangaa ndani ya muda mfupi vikafa. Nyumba yako umejenga vizuri, tofali nzuri, simenti yako nzuri, baada ya muda kadhaa vinachoka, vinakufa. Na wakati mwingine vinaweza visizidi hata miaka 100 au 150 visifike, vikafa. Kwa kila siku tunafanyia repair. Tofauti na mali za mbinguni. Mali za mbinguni hata kutu wala wevi hawezi kuvifikia, wala muharibu hawezi kuvifikia. Hii ni tofauti kati ya mali za duniani na mali za mbinguni. Tazama hiki kitu. Pointi ya pili, faida kwa kwenye uwepo wa Bwana. Kwenye uwepo wa Bwana kuna utajiri na mali. Maana yake utajiri wa duniani na mbinguni na mali za duniani na mbinguni zipo kwenye uwepo wake, zimefichika kwenye uwepo wake. Sio, unaweza kuelewa hicho kitu. Ndio maana hata Yesu alichokuwa anatuambia, mnapotoa sadaka au mnaposaidia yatima na kadhalika, maana yake tuna invest kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake tunatengeneza, tunapokea katika ulimwengu usioonekana. Maana yake tunatengeneza mali, tuna invest katika ulimwengu usioonekana. Soma hicho kitu. Kwa usifikiri Biblia inapoongea tu utajiri na mali, usifikiri tu ni vitu vya duniani hapa. No. Tunaongelea na vya mbinguni pia. Na hivi vyote vinapatikana katika uwepo wake. Hivi vyote vinapatikana katika uwepo wake. Tazama hiki kitu. Ukisoma katika Zaburi ya 112 mstari wa 3. Zaburi ya 112 mstari wa 3. Tunamalizia alafu tuombe sasa. Zaburi ya 112 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: nyumbani mwake, nyumbani mwake, nyumbani mwake, manake kwenye uwepo wake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Anasema hivi, nyumbani mwake, nyumbani mwake mna utajiri na mali. Nyumbani mwake mna utajiri na mali. So unaweza kuelewa hicho kitu. Kwa utajiri na mali vipo katika uwepo wake. Unaweza kuona hicho kitu. Unaweza kuona hicho kitu. Vimefichika kwenye uwepo wa Mungu. Kwenye uwepo wa Mungu kuna siri nyingi zimefichika ndani yake. Kwenye uwepo wa Mungu kuna siri nyingi zimefichika ndani yake.
Kwenye uwepo wa Mungu kuna vitu vingi vimefichika ndani yake. Kwenye uwepo wa Mungu, kwenye uwepo wa Mungu kuna vitu vingi vimefichika ndani yake. Daudi akasema, Bwana Yesu, moyo wangu una shauku kama ayala aionavyo kiu maji. Na shauku Bwana Yesu kukaa kwenye uwepo wako. Na shauku Bwana Yesu ya kukuona. Na shauku Bwana Yesu ya uwepo wako kuwa halisi kwenye maisha yangu. Na shauku Bwana Yesu ya uwepo wako kwa kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, shauku ya moyo wangu ni kukuona wewe Jehova. Unanisikiliza sasa, weka mkono kwenye kifua chako, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, shauku ya moyo wangu ni kukuona wewe Bwana Yesu. Mwambie tena, Bwana Yesu, shauku ya moyo wangu ni kukuona wewe Yesu. Niuone uzuri wako. Niuone uzuri wako Bwana Yesu. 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 Ninasema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kuna mwimbaji mmoja aliimba nyimbo kutoka kwenye kitabu cha Zaburi hiyo, kama ayala anavyotafuta maji ya mto, Bwana Yesu, ndivyo nafsi yangu ya kuonea kiu. Sio mwimbaji mzuri sana, lakini nitaimba kidogo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia. Huyu mwimbaji akawa anasema, kama ayala atafutavyo maji ya mto, Baba, nafsi yangu yakuhitaji, nisoge karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba, nafsi yangu ya kuhitaji. Kuna wewe mwambie Bwana Yesu, kama ayala anavyotafuta maji ya mto, nafsi yangu Bwana Yesu ya kuonea kiu, nafsi yangu Bwana Yesu ya kuhitaji, nafsi yangu ya kuhitaji Jehova, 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 nafsi yangu ya kuhitaji Jehova. Leo Yesu akinitokea akaniuliza, Innocent, nikupe nini mwanangu? Nikupe nini mwanangu ambacho kitaufurahisha moyo wako? Nikupe nini mwanangu? Nitamwambia jambo moja tu, Yesu, ninakuhitaji wewe Bwana Yesu. Moyo wangu hauna shauku ya kitu kingine. Moyo wangu una shauku ya kukuona wewe. Moyo wangu Bwana Yesu una shauku ya kukuona wewe. Na kiu na wewe Bwana Yesu. Na kiu na wewe Bwana Yesu. Moyo wangu una shauku ya kukuona wewe Jehova. Moyo wangu una shauku ya kukuona wewe Yesu, ukiwa halisi kwenye maisha yangu kuliko eneo jingine lolote. Kwako kuna uzima, kwako kuna uponyaji, kwako kuna ukombozi, kwako kuna utajiri, kwako kuna baraka, kwako kuna mali, kwako kuna amani, kwako Bwana Yesu kuna furaha. Bwana Yesu, kwako kuna uzima. Niende wapi Bwana Yesu mbali na uwepo wako? Niende wapi mbali na uwepo wako? Ninakuhitaji Bwana Yesu.
Ndio maana hata Daudi anaomba katika kitabu cha Zaburi, anasema kama ayala ioneavyo kiu, anavyotafuta maji ya mto, na mimi Bwana Yesu nakuonea kiu. Ndio maana tena huyu mwimbaji akaimba, anasema kama ayala atafutavyo maji ya mto, Bwana nafsi yangu ya kuhitaji. Kama ayala atafutavyo maji ya mto, Bwana nafsi yangu ya kuhitaji. Nisoge karibu nawe, nisoge karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu, Baba nafsi yangu ya kuhitaji. Nirejeshe furaha ya wokovu, Baba nafsi yangu ya kuhitaji. Twende mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, hakuna kitu kingine ambacho nafsi yangu inahitaji, ninakuhitaji wewe Bwana Yesu. Twende mbele za Bwana sasa tukaombe, tumwambie Bwana Yesu, nafsi yangu inakuhitaji, nafsi yangu inakuhitaji. Unapomwambia namna hiyo, tumejifunza kwenye uwepo wa Bwana kuna utajiri, kuna baraka na kuna kila kitu kwake. Wenenda sasa mbele zake, mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu, moyo wangu una kiu na wewe Jehova. Bwana Yesu, moyo wangu una kiu na wewe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, moyo wangu una kiu na wewe. Bwana Yesu, moyo wangu una kiu na wewe Jehova. Nenda mbele za Bwana sasa, tuombe sasa, mwambie Bwana Yesu, moyo wangu una kiu na wewe. Na unapokuwa unamwambia namna hiyo, utashangaa kitakachokuwa kinatokea sasa kwenye maisha yako sasa hivi. Uta experience nguvu isiyokuwa ya kawaida kwenye maisha yako sasa hivi unapokuwa unaomba namna hiyo. Uta experience uwepo usiokuwa wa kawaida kwenye maisha yako. Uta experience uwepo usio wa kawaida kwenye chumba chako ambacho umeketi sasa. Iwepo kwenye gari, iwe sehemu kazini, eneo lolote ulilopo, wewe mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu inakuonea kiu. Nafsi yangu inakuonea shauku. Nafsi yangu inakuonea kiu Bwana Yesu. Nafsi yangu inakuonea kiu Jehova. Nafsi yangu inakuonea kiu Bwana Yesu. Ninahitaji leo nikuone Yesu Jehova. Ninahitaji Bwana Yesu nikuone. Nikuone live Jehova. Ninahitaji Bwana Yesu nikutane na wewe leo. Ninahitaji Bwana Yesu nikuone Bwana Yesu, nikuone Bwana Yesu. Ninahitaji Bwana Yesu nikuone. Omba namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu ina kiu. Mwambie Bwana Yesu, nafsi yangu ina kiu. Bwana Yesu, usimwambie chochote, usiombe chochote sasa, sio wakati wa kuomba chochote. Sasa hivi ni wakati wa kufocus na yeye. Usiombe chochote, usiombe mume, usiombe kazi, sio wakati wake wa kuomba sasa. We nenda mbele zake, mwambie Bwana Yesu, moyo wangu una shauku na wewe. Kwa sababu hivyo vingine vyote unavyoomba vinapatikana ndani yake. Mtafute Yesu kwanza, na hayo mengine yote utazidishiwa. Ndicho kitabu cha Mathayo 6:33 inachosema. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Biblia inasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na nguvu zake na uweza wake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Nenda mbele za Bwana, mtafute yeye, mtafute yeye, mtafute yeye. Mwambie Bwana Yesu, moyo wangu na kiu, moyo wangu na shauku ya kukuona, moyo wangu na kiu ya kukuona, moyo wangu na kiu ya kukuona. Mwambie Bwana Yesu, moyo wangu na kiu ya kukuona. Moyo wangu una kiu ya kukuona. Ninahitaji nikuone Bwana Yesu. Ninahitaji encounter Bwana Yesu. Ninahitaji encounter na wewe Jehova. Ninahitaji encounter na wewe Bwana Yesu. Ninahitaji nikutane na wewe. Nimesikia tu habari zako. Leo nataka nikuone. Omba namna hiyo. Na utashangaa wengine wataanza kuona maono, wataanza kuona malaika na kadhalika. Wewe omba tu namna hiyo, utashangaa kinachotokea. Mwingine utashangaa tu kwenye chumba chako umeanguka, unashindwa hata kusimama. Mwingine unashangaa kama shoti ya umeme inapiga kwenye mwili wako. Mwingine unashangaa tu machozi yanatoka na unaanza kusema kwa lugha mpya. Mwingine unashangaa unatikiswa, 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 mwili wako unatikiswa. Endelea tu kumwambia namna hiyo, endelea kumwambia tu namna hiyo. Endelea tu kumwambia namna hiyo, utaanza kushangaa. Wengine wataona nuru ya Kristo inafunguka. Wengine wataona hiyo mbingu, wataona mbingu inafunguka kwa ajili yao. Wataona hicho kiti cha enzi, wataona, wataona, wataona. Endelea tu kuomba namna hiyo, utashangaa vitu utakavyoona leo hii. Utaona jinsi masikio yako ya rohoni yatakavyofunguliwa unapomsikia Bwana kwa uwazi. Utaona jinsi macho yako ya rohoni yanavyofunguliwa sasa hivi unavyokuwa unaomba. Utashangaa macho yako ya rohoni yanafunguliwa kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Unaanza kuona vitu vya rohoni. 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 Mwingine utaanza kuona tu malaika mbinguni wanainama, wanaabudu, wanainuka. Mwingine utashangaa chumba chako kimezungukwa na jeshi la malaika chumbani kwako. Utashangaa unaona malaika wamejaa kwenye chumba chako. Mwingine utashangaa malaika, unasikia sauti za malaika wanaimba nyimbo nzuri ambazo hujawahi kusikia kwenye maisha yako right now. Bwana Yesu atakufunulia vitu vya ajabu sasa hivi. Endelea kuomba, endelea kuomba, mwambie Bwana Yesu, fumba macho yako, nyosha mikono yako juu. Hapo ulipofumba macho yako, nyosha mikono yako juu, utaona jinsi Mungu anavyokufunulia. Utaona jinsi Yesu anavyokuwa halisi sasa right now. Utaona jinsi uwepo wa Mungu unavyokuwa halisi kwenye chumba chako, kwenye gari yako, kwenye ofisi yako right now, right now, right now, in the name of Jesus.